Tanzania pesa iliisha, Kenya ni kidogo, ndo ukasema kuongeze na huko. Sijui kama ni ukweli ama
Watu wenye wanaongea vitu kama hizo Manuu ni watu wenye wako wachache Kenya hii. Unaweza kuhesabu 1, 2, 3, 4, 5. Ni watu kama wewe ndo wanaongea vitu kama hizo. Kwambia Tanzania kuna Wakuria. Wakuria wako Kenya. Leo hii nimekuambia kuna Wameru Tanzania, Wameru wako Kenya. Nimekuambia kuna Wataita ambao wameshika Tanzania wako huko. Nimekuwa juzi Uganda, kuna Wasebei ambao ni Wakale wako huko. Kuna Wateso ambao wako huko. Mike
Guys, in 3, 2, 1, let's go.
What's up everybody, my name is Harriet Jenga na leo usiku wa leo ama ni evening tuko na Shehe Cassypool.
za ndani shehe, za ndani, za ndani shehe.
Zandani Shehe. Uko aje?
Mungu anabaki kuwa Mungu jana, leo, kesho na milele. Ahimidiwe, atukuzwe. Tunasema none to be worshipped but Allah, Allahu Akbar.
Nuna glow?
Nashukuru Mwenyezi Mungu ni kwa sababu mkono wa Mwenyezi Mungu ikikuwa kwa maisha yako lazima uglow tu. Ndo siku zote tunasema Mungu apewe sifa. Yeah.
First of all, Cassypool, welcome. Tumekuona ulikuwa Uganda, maybe utuambie umeendea nini huko, mazuri umetuletea huko ni yapi?
Ni kwa sababu niliambia watu nafungua mabawa zangu. Nafungua mabawa to an extent. I just don't want to become an influencer, just a mere influencer. Nafungua boda, ninaingia, nimemaliza Tanzania, nimemaliza Kenya, niko Uganda, alafu nitakuwa naenda Malawi na Zambia pamoja Sudan, nitakuwa Kigali ambapo ni kwa Rais Kagame. So tunafungua mipaka na tuna marafiki, tunatengeneza marafiki. Uganda tumetengeneza marafiki na Mr. Basement ambao nyinyi wote mnamjua anaitwa General Muhoozi, ambao ni my number one favorite general in Eastern Central Africa. Nimepata nafasi ya pia kupanga mkutano na Yoweri Kaguta Museveni, mzee wetu wa Afrika Mashariki. Nimepata kukutana na Vice President wa NRM incoming ambao ni Mike Mukula, ambaye ni host kwa nyumba yake for dinner. Inamaanisha kwamba we are not just doing common things. Sasa sio maneno za mabranding za bidhaa, tunaenda sasa international. Na mimi lengo langu ni kuhakikisha kwamba ni kuwe mtu ambao siku moja naunganisha Afrika Mashariki na kwa kitu kimoja. Hiyo ndio ndoto yangu. Watu wengi hawaelewi, ambao wanajua tu wanadhania Cassypool anafanya vitu tu za kuno. Niko kwenye kutumia nafasi yangu kuunganisha Afrika Mashariki.
Afrika Mashariki.
What's the okay.
Cassypool, karibu sana Kenya bro.
Nashukuru sana Manuu.
Baadhi ya watu wenye ulienda Uganda, ulitoka Tanzania, Kenya, ukaenda Uganda. Ikasemekana
Na sio watu ndo wanaongea, ni wewe ndo unaongea. Ninaweza kusema ya kwamba pesa gani ambayo mimi nafuatilia kubwa sana, ambao mimi you know, me I'm contented with what I have. Mimi bora nimekula, nimekula, nimelala, watoto wangu wanaenda shule. Mimi sina tamaa ya kukua ati namiliki majengo kama sina uhusiano mzuri na Mwenyezi Mungu. Mimi chenye imebaki leo hii ni kuhakikisha kwamba niko na nyinyi inanitosha na familia yangu na kufanya kitu ambayo imenileta duniani hii. Duniani hii kitu cha kwanza ni kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala. Namba 2, kutumia resources ambazo tumepewa na Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala njia mzuri na kuishi na watu vizuri. So mimi natumia njia ya kuongea kwa kuhakikisha kwamba nimeunganisha Afrika Mashariki. So usiseme kuhusu pesa ya Tanzania. Mimi Tanzania ninaweza kurudia kwa kuambia kwamba Tanzania ndio nchi ambayo naidhamini na naidhamini kwa sababu ya Mama Samia Suluhu. Unapatia pointi? Hakuna siku nye nitaweka kiwango ati mbele kushinda Tanzania. Tanzania ndio nchi ambayo mimi naipenda. So long as Mama Samia Suluhu yuko hai, nitazidi kusifia Tanzania, nitazidi kusifia Mama Samia. And for your information, kama una habari ni ya kwamba sasa tumeingia kwa kifungo ya maombi. Tunaombea Mama Samia Suluhu apite saa 12 asubuhi kabla milango za kanisa zijafunguliwa. Na ni kitu ambao ni very serious. Unajua sasa hivi na kuongelesha hapa za ndani ni ya kwamba for the past 2 months sijakuwa na mahusiano ya kimwili na mwanamke yote. Na hiyo ninaenda kuenda kumaliza miezi tena 4 Oktoba, baada ya Mama Samia Suluhu ameapishwa, amebeba Qur'an. Hiyo ndo siku ya kwamba nitakuwa na mahusiano ya kimwili na mke wangu.
Uongo she.
Nakwambia sasa tunaona ndo upumbavu yako yuko nayo. Yaani kawaida binadamu wa kawaida ambaye anajua ukweli. Unajua mtu mpumbavu ni mtu mwenye anajua ukweli lakini bado anapinga. Ndio huyu sasa mwenye ako hapa pembeni.
Na ukiwa Uganda, niliona ukifanyiwa interview hapo hivyo and most of your time ulikuwa unaongea kuhusu Tanzania.
Yes. Yes. Yes.
Mbona usiongee kuhusu nchi yako?
Niongee nini kuhusu nchi yangu? Niongee nini mzuri ambao naongea kuhusu nchi yangu?
Hakuna mazuri.
Ninapoulizwa kuhusu maandamano, mimi naongea nini shehe?
Ninapoulizwa kuongea kuhusu vitu ambazo ziko zinaendelea, ninaongea kuhusu nini?
Okay, before Shehe, maybe before tufikie hapo kwa maandamano, on your last interview I saw ulisema utakuwa unasimama kiti cha ugavana Nairobi. Maybe is that maybe one of the major reasons unaenda maybe kupatana na waheshimiwa kule Uganda, Tanzania, maybe to seek political advices?
Unajua, mimi nimeamua kuanzia leo kuendelea mbele, kuna vitu ambazo nabadilisha kwa maisha yangu. Nabadilisha kwanza watu ambao wananizunguka. Show me your friends, I'll tell you the kind of person you are. Wewe ukikuwa rafiki ya Manuu unaweza kuamount to what in life? Huyu ukikuwa rafiki yake, mtu mwenye anaamuka asubuhi anaenda anasema nataka kwenda kutafuta signature nideportiwe nirudishwe Tanzania kwa sababu ati naongea vitu ambazo ni za Tanzania na siongee vitu ambazo ni za Kenya. Yaani huyu ni mtu ambao mawazo yake iko fupi kama mkia ya mbuzi. Hawezi kuona beyond. Yeye anaona ya kwamba yeye ni huyu ni mkabila huyu. Huyu ni mwinchi. Ni mtu mwenye yeye pamoja na ule kijana mwingine mwenye anakuanga ule mwenye nywele yake imechanganyikiwa ule anaitwangaje ule? Ule kijana mwenye aogangi siku saba ule anaitwangaje ule?
Tumbili.
Nikumbushe anaitwangaje ule? Ana jina ya kiunyama anaitwa nani?
Tumbili.
Tumbili, unaona? Wao ndo watu ambao maisha yao hawafikirii ya kwamba they can only think that when you talk good about them is when you become patriotic to your country. Wanajisahau ya kwamba hizi mipaka zimetupakanisha, lakini you are one thing. Leo hii nimekwambia nini, Mike Mkula ni Mteso, anaongea Kiswahili mzuri. Sasa wewe na kichwa chako fupi, wewe na mawazo yako fupi kama ya Manuu, unakuja unaongea unasema kwamba wewe hauongei vizuri kuhusu Kenya, hauongei vizuri kuhusu nini, unaenda kuongea nchi nyingine inakuwa ni ya kwamba wewe ni msaliti. Unapatia pointi? Mbona mimi nisiongee vizuri kuhusu Mama Samia Suluhu? Na Mama Samia Suluhu ni mama kwa imani ambayo ni Muislamu mwenzangu. Sisi tumefundishwa kwa dini ya Kiislamu ya kwamba ukutane na mzungu ambao ni Muislamu, ukutane na Mwarabu ambao ni Muislamu, ni ndugu yako. Unapatia pointi? Mimi nimelelewa na hofu ya Mwenyezi Mungu, nimelelewa na wazazi ambao walikuanga wako vizuri, wamenyooka kwenye maneno ya Mwenyezi Mungu. Ni juu tu kuingia hapa town mauzauza mbili tatu, nimekutana na watu kama wakina Manuu, wakina Harriet, unachanganyishwa akili, unakuwa mpumbavu, lakini as time goes on unajitafuta, unajipata. Unapatia pointi? So kitu ninajaribu kumuuliza huyu kijana ni ya kwamba yeye anapoenda kusimama anaenda kusema kwamba anatafuta nini signature ni deportiwe, na tunataka tumuulize mimi na wewe kama tuko kwenye hii state, tumuulize ya kwamba inamsaidia na nini, anataka nini, nia yake ni nini. Nataka nimuulize, na nataka wenye kamera wamulike hapa, kwa vile mimi nimevaa Tanzania and I'm proud of being rafiki ya Mama Samia Suluhu. Sasa wewe mtoto mwenye una ndevu ambazo zinaweza hesabika moja, mbili mpaka tatu, wewe ukienda kutafuta nini ya signature ni deportiwe, inamaanisha nini?
Wakenya walisema hivyo.
Yes.
Unasomanga comments video yako ikipostiwa.
Yes. Sijali kuhusu wenye wanapostiwa, wanaweka comment.
So ukiangalia Wakenya almost 90% wanasema CassyPool,
Watu ambao wenye wako kwenye mitandao ni watu wachache ambao wao wanafanya fun kwa kuwa mtandao. Mimi nimezunguka na Mashpul Kenya mzima, tumezunguka kila kona, tumeenda mpaka Uganda, tumeenda kila pahali, watu wanafurahia. Sasa watu ambao wenye wako kwenye comment section ambao ni watu wachache kama wewe, do you think they move me? For your information, mimi sikuange moved na comments ni zinaandikwa pale. For your information, I thrive in controversial. Unapatia point, controversy ndio inaniuza. Mimi bila controversy siwezi kuuzika. For your information, I don't care what people talk about me kwenye comment section. I care about what God talk ananitakia, na mimi nina care about uhusiano wangu na Mungu, uhusiano wangu na Mama Samia Suluhu, uhusiano yangu na wazazi wangu. Unapatia point, uhusiano wangu na mke wangu na watoto wangu. Ikishapita kwa watu wenye ndevu tatu nne ya kuhesabiwa kama wewe, I don't care. Unapatia point, kijana nani Mkale? Unapatia point? No, ufikirie mawazo yako, na nilikwambia maisha yako yote. Jua ya kwamba ukiona hata wewe Harriet, ukiona mwanaume mwenye ananyoa punk, ujue ni mwanaume ambaye yuko serious. Hii time na hii saa hii unanyoaje punk kwa hii town? Unakaa unachana punk na unakaa na ndevu, unanyoa huku kote, unaacha ndevu inakaa hapa kama senge inaenda kutolewa kafara. Unapatia point? Unafikiria mawazo ambayo haifai. Na ndio maana nimekuambia Manuu, usiendelee na ujinga ambao unafanya, unakosea.
lakini Wakenya
Usiendelee na ujinga ambao unafanya. Unajua kuna saa mimi nitakustiri kwa muda kidogo, lakini siku nyingine sitakustiri, nitakuzaba makofi bro. Na hakuna kitu nitafanyiwa na mtu yoyote. Unapatia point?
but tunapigania Kenya.
Wewe usitafute kiki na mimi. Umepatia Harriet? Umepatia point? Rudisha kitu hapo. Umepatia point? Usikuwe mtu unatafuta kiki na mimi. Na ninakukataza. Na wale ambao wenye wanakusupport, wale wengine wenye wanakusupport, wenye wanaongea upumbavu ati CassyPool tumdeport. Mimi ni Mjaluo kutoka pale panaitwa CassyPool Kabondo. Jina langu naitwa Kevin Onyango Odhiambo, nilibadilisha juzi naitwa Yakub Mali Mweli. Unapatia point?
Wanasema wewe ni Mtanzania.
Unapata ni ujinga wao na wewe una ujinga wako. Mkikuwa nyinyi wote. Sasa mimi nakwambia uende waambie wajinga wenzako ambao mnaongea kwenye mitandao ya kwamba hiyo upuzi muende mfanye fun kwa mtandao.
Na uache upuuzi kabisa, hadi tunauliza swali ya maana, achana mtoto mjinga mpumbavu ananiongelesha hapa.
Okay, CassyPool, sasa turudi kwenye nchi yako hapa Kenya, tumekuwa na maandamano on last Tuesday.
Yes.
Yes, we had this particular man who was shot by who was very unarmed, but actually alikuwa anauza two mask, and then this police man who came and shot him.
Yes. Yes. Yes.
What's your take on that?
Yes. Ni uchungu sana kwa sababu mimi niliwatch kwenye mitandao na nikasema, nikasikia uchungu sana, nikasema ya kwamba hiyo ni maisha tumeenda kupiga mtoto wa wenyewe ambaye alitoka mzima kama ako vizuri sana, amefika kwenye amefika. Tukalia sana, na sio ati ni kitu ambao nchi inaomboleza mzima, sisi tunaomboleza kama wazazi. Lakini ningeomba na ningesi watu wote, hii nchi ni yetu sisi wote, this is our country, tunaipenda, tunaidhamini. Hakuna nchi ingine apart from Kenya. Tunaweza kuwa na my issues, ndio, we agree. Mimi na support maGen Z 100% kwa sababu cause yao ni mzuri na maandamano yao ni ya amani, lakini people are taking advantage of them. Goons are taking advantage. Are you getting my point? Politicians are taking advantage. Na hii ni kitu ambao leo hii lazima wao wasimamishe kwa kusema kwamba tutapoteza mtu mwingine tena kwa kupigwa risasi. Hatutapoteza kwa nini? Kwa kukaa na kuamua kukua na maktaba ambao ni mzuri ya kupiga kelele kwenye mitandao na kutafuta kiongozi wao na kusema kwamba tunataka kwenda kutafuta Rais William Samoei Ruto, tumkalishe chini, tumuongeleshe, tumwambie hii na hii ndio tunataka uamend, kama sio hivyo tunachafua mtandao. Kwa sababu leo hii kama mandugu zetu hawakuji kwa street, watu watawawa. Unapatia pointi? Mimi ninajua na mimi for the first time tumekaa chini na nikaongea na jamaa wangu mmoja na nikaongea na mtoto wangu ambao ni Gen Z. Akanikalisha chini, akaniweka, akanipeleka one by one, akaniambia sisi tunataka hii, tunataka hii, tunataka hii, tunataka hii. Nikamwambia you are very right, but the way you are doing it, it is wrong. Unapatia pointi? God forbid, leo hii maGen Z wangetoka kuja kwa street, hatungekuwa na jambo kama hiyo, kwa sababu magoons wamenyang'anya watu juzi. Wanakuja kwa in the name ya kwamba wanakuja kuprotect mali ya watu, kumbe wanakuja kunyang'anya watu. Unapata mapoliticians wameenda wanatafuta umaarufu kupitia hawa. Unapatia point? Now Gen Z wanafika pale penye wako na good cause, but people are riding on their cause. Unapatia point? Unapata wasanii ambao waliisha na talent kitambo, waliisha, walikufa mpaka talent, wanaenda kuride na hiyo ndo wapate nini? Umaarufu. Na hii kitu inazidi kuaccelerate every day, every day, every day because people are taking advantage of Gen Z. Unapatia point? Mimi niko radhi na niko ready kusupport, niko ready kufanya kazi pamoja na maGen Z, niko ready kuwapeleka kwa president, niko ready kuandamana nao tuende mpaka kwa president tuambie, listen your excellency, hawa watoto wanataka kusikia, lakini siko ready kuingia kwenye street na kuenda kuhakikisha kwamba kuna watu wamemwaga damu. Activists are taking advantage of Gen Z. Goons are taking advantage of Gen Z. Politicians are taking advantage of Gen Z. Artists wenye wameisha hawana talanta wana take advantage of Gen Z. Unapata Gen Z ako na cause mzuri, but people are taking advantage of them. So mimi ninataka niwaambie na niwarudilie, the reason I've kept quiet is because I know they have a good cause na wanapeleka cause yao vizuri, but I want to ask them, please, nyinyi mko na cause mzuri, msikubali watu wa take advantage. Maactivist wakuja watengeneze pesa kupitia nyinyi, mapolitician watengeneze jina kupitia nyinyi, goons wanyang'anya watu kupitia nyinyi, na wasanii ambao talanta yao ilikufa wakazikwa wawatumie kwa kutengeneza jina yenu. Nyinyi ni watu wa maana, tunawaheshimu maGen Z, mna cause mzuri, but kaeni chini, mjicompose, mkuwe na kiongozi wenu, tukae chini tuambie president, listen to these people, na tuombe president, tumwambie president, it is high time stop political rallies in this country, zisimamishwe both opposition na both in the government. Listen to these kids, wanataka nini? Wanataka kusikiliza, wana need to kusikiliza. Watoto wanataka tu wasikilizwe kwa maneno ambayo wanaongea, lakini wasikubali watumiwe, watekiwe advantage, watu wakuje wafanye wakisema kwamba in the name of Gen Z. No, hiyo ndo take yangu kwa maGen Z. Yeah.
Still on that, as a aspirant governor of Nairobi, and what's your advice ama what's your message to the recent sitting governor Sakaja, since inasemekana yeye ndo alikuwa ametuma wale magoons last Tuesday?
Allegedly, allegedly.
Allegedly, I cannot comment on that.
Yeah.
I know Sakaja as a good leader. I know Sakaja as a man mwenye ako na principle. Najua Sakaja kama mtu ambao ni mcha Mungu. Sakaja anacheza paka gitaa kwa kanisa. Mimi namjua Sakaja in and out kama mtu ambaye amelelewa vizuri. Hizo ni vitu allegation ambao mimi sijui na siwezi kuwa, dini yangu iniruhusu niongelee mtu ambao kitu ambao sijui. Na ningependa tu kumwambia hivi ni ya kwamba you're the governor of Nairobi, the sitting governor of Nairobi. Umeclear juzi air, zidi kuclear air na zidi kuomba watu wadumishe amani. I want to beseech these artists wenye wako pale nje wanapost vitu mbaya, na waambie, je, ongeeni na mafans wenu watulize hali, amani kuje kwa nchi hii. Nchi tukichoma Tutaijenga tu bado sisi na tutaichoma bado sisi. As we speak today, when I was talking about Tanzania, ninaambia watu ya kwamba msiende mgonganishe watu Tanzania, msiende mpeleke upuzi huko Tanzania. Leo hii enda siku za maandamano Arusha kumejaa magari za Kenya, za number plate. Sasa watu wanaandamana hapo, unapata wale watu wenye wameenda huko ni watu wamebeba mademu wao, wanangoja maandamano yaishe wafanye nini? Warudi. Unapata point. Enda Dar es Salaam, enda Tanga, enda kila pale, utapata kwamba watu wameenda kukula malembe, wengine wakiandamana. Mimi ni mzazi, siwezi kuruhusu watu wapoteze maisha yao kwa sababu mimi nataka kujenga jina. Kama hiyo nitanipea ugavana, so be it. Staki, I don't care. Sitaki kukuwa na jina ama nikuwe politician mwenye mimi ati nataka kuwa governor nitengeneze jina kwa kupitia hizi vitu ambazo zinafanyika. And I want to tell even Babu Owino, please, this is a very serious issue. Stop hizi maneno za kuanza kucheza mchezo, mnatupiana blames na Sakaja. Hii ni mambo ambayo watoto wa watu wanakufa. You are a politician. Wewe ni mtu ambao umelelewa kwenye ghetto. Unajua vile watoto wa watu wanakufanga kwenye ghetto. Stop this nonsense ya kutupiana maneno kwenye mitandao na kuweka hii kitu ni kama mnajaribu kuonesha mnapiga nao PR. Maisha ya watu wanakufa, watu wanapoteza maisha. Kuweni leaders, muwarise, msimame, mseme ya kwamba tunaomba amani patikane. Wasanii tunaomba amani patikane, sio mnatafuta kiki. Unapata point? Na ndo maana utanipata pale popote nikisema na activate for violence. Nina advocate for violence. Unapata point? Kama hiyo ndio itanifanya ni lose brand, so be it. Kama hiyo ndio itanifanya nisipate governor wa Nairobi, so be it. But one day nikisimama mbele ya Mwenyezi Mungu nitasema niliongea kuhusu amani na niliongea kuhusu amani iprevail.
Ukitoka Uganda jana ama leo, niliona ulikuja na basi, ungekuja na flight?
So nasikia tunarudi bado tuko ujinga ile ya kitambo. Na ndo nakwambia hii ujinga ndo inakuanga inakuwa every day, inazidi kupanda, inazidi kupanda, itafika mpaka pale penye watu watakuwa na kitu inaitwa depression.
Kuuliza tu, kuuliza tu.
Unapatia point? Wakati watu wanaingia na depression, wakati watu wanaingia na mapressure zenye ziko pale hivyo, unapata wanaongea style nye huyu anaongea. Unapata point? Unapata wanaongea style nye huyu anaongea. Mimi nitakwambia kitu moja. Wasanii wengi wameishi kwa dunia yenye sio yao. Tukianza na rafiki yako KRG The Don. As we speak leo hii, na nataka kuomba Kenyans waende wasaidie KRG The Don. Kwa sababu KRG The Don amefika pale penye ni mambo ni mangapi? Mawili. Ajinyonge ama apigwe pipe kwa giza mpaka ulimi ndio kwanza inatetemeka.
KRG.
Hiyo inaitwa kodi. Nitakana ndo apigwe mpaka usiku mpaka ulimi jatelo. Hizi nade. Ati mogini. Ero kama no baba.
Kwa nini KRG?
Unasikia? KRG The Don. Either mambo ni mawili. Akule kamba ama apigwe pipe kwa giza ndo apate pesa. Ya kwanza yenye nataka nikurudilie kwamba as we speak right now, KRG musically ameisha. As we speak right now, financially KRG amekwisha.
Ai.
Mimi nakwambia financially KRG is finished.
So you mean ile video we saw circulating
KRG ana pesa sahi?
Yes.
kwamba anauza makaa haikuwa PR?
Auzi makaa, auzi makaa. Lakini mimi naweza kuambia saa hii mimi nimeenda kwa KRG na mmeona kwenye Facebook yangu, mmekuwa mkiona mara tatu. Ya kwanza tulienda na mke wangu tukadhania ni jokes. Ya pili tukaenda na rafiki yangu mwingine anaitwa nani? Anaitwa Loel, tukadhania ni jokes. Ya tatu tumeenda juzi na Mashpul na atakuja waambie, tukarealize ni ukweli KRG anaumia. KRG sasa hivi vile tunaongea na wewe anaenda kupigwa, ameshapigwa auction.
Auction.
Amekuwa auctioned officially. KRG vitu zake zimekuwa auction. As we speak right now anaishi pahali panaitwa, na sijui niwaambie ama nisiwaambie.
Sema tu.
Sema mwaga mtama.
Unaona, ukiteremka ukienda huko chini huko past Kiambu, hapo ndo ndugu anaishi kwa one bedroom.
Kiambu Road.
Unapata point? Ndugu as we speak right now hana chochote, anaumia kuumia ile mbaya sana. Nataka nikupe example mzuri. Enda kwa Eric Wanush hapa penye wananyoanga kina Bahati kina nani, ako na deni ya kushuka nywele.
KRG kuna deni.
Shehe, mimi nakwambia, na ndo hii nimesema kwa sababu ni ndugu yangu, na naomba Wakenya wamwekee mkoba, kwa sababu at the end of the day huyu ni mtu ametutumbuiza. KRG is finished musically, financially, as we speak right now ni kamba ama apigwe kitu yenye inaitwa nini? Apigwe chingli ama apigwe pipe. Ulimi itetemeke na itoe mate kwa wingi, apumuliwe kwa kisogo ndo apate hela. Kwa sababu mimi ninarudia kwa kusema kwamba we are losing our artist because wali flash, tuko na pesa, tuko na nini. Napata point? Rudisha hiyo. Oh, niko na pesa, mimi naitwa Boga. Tumemwambia juzi awache kujiita Boga.
Ajidhi majina ya kitambulisho.
Awache kusema miaka ni 665. Huyu kijana anajiita Chongli, mwenye aliact naye hapa juzi. Huyu Chongli mara nne ametumia Buga 1000 akimwambia anaweka mafuta. Buga ana gari, for your information.
Buga anatumia Uber. Mara ngapi? Huyu kijana anakuja akalalamika akasema, vipi bwana jamaa, mbona ananitosha na mapressure, mapressure, pressure. Akikuja hapa kushuti ile kitu ya CassyPool, kwa anakuja kufanya maokoto kutoka kwa huyo kijana.
Una over 2K.
Amesumbua Kido, amesumbua Tumbili, amesumbua kila mtu kwa kuomba on daily basis. Mimi message za KRG zimenichosha kwa simu yangu. Na mimi ni ndugu yangu kwa imani, simtoi kwa vile nikiamua kumtoa uchi, hamtakaa hapa. Unapata pointi? Ninaomba Wakenya tafadhalini, wekeeni KRG mkoba, ako kwa hali mbaya sana. The guy ameenda kienda kisha. Na naomba marafiki zake wenye mlikuwa mnadunda nao, wakina Ashraf, Ba Yusuf, tafadhalini tafuteni KRG, mumuweke vizuri, mumkalishe chini, tusipoteze KRG. Tusipoteze KRG kwa sababu hamtaki kumchangia. Juzi hata ninaheshima sana Arrow Bwoy, I have got so much respect for Arrow Bwoy, lakini alizingua. Wewe unaenda kufanyaje ngoma na mtu mwenye hata hana talent? Unapata point? Ngoma iko pale penye imeenda.
KRG ana talent.
My friend, sasa unajua hiyo sasa ndio vitu nyewe sitaki kusikia kutoka kwa mtoto. Unaona? Mwanaume akishalala chini amelala chini. Usimpige chini. So naomba ongea na Peter Salasya, ongea na watu wote wakuje kwa pamoja wasaidie KRG the Don. Ameishiwa, tumechoka na SMS zake, tumechoka na kwa kutuomba. Huyu alienda Mashpool pale, kuingia kwa fridge yake akapata kuna mambo mangapi? Mawili. Kuna apple nyini moja imekaa kwa fridge mzima. Na kuna ile maziwa kupimwa na ATM. Hapo ndo tukajua poverty inalia kwa nyumba ya KRG the Don. KRG the Don ukikutana naye sasa, mbona wewe of late umekutana na KRG the Don?
Hata hajulikani online, sijui alienda wapi. But si kitambo, si ni juzi juzi.
Hizi ndio vitu ambazo we need to concentrate on those issues, Harriet.
Yeah.
We need to concentrate on those issues. So please tell your boss Salasya, tell people ya kwamba KRG is finished financially, musically is finished. Ana need msaada, ana need kuwekewa mkoba. Kuna kitu kingine?
Yeah.
Election ya Tanzania umepangaje? Kwa sababu tunajua October ndio election kubwa sana Tanzania.
Yes, mimi ninasema kwa vile nimerudia na namalizia kwa kusema Harriet ni ya kwamba nimejitoa mwanga kwa kusupport Mama Samia Suluhu, na wajue na wenye wanapinga wajue ya kwamba mimi na Mama Samia Suluhu ni watu ambao sisi tunatembea safari moja. Mimi ninafanya kuishi Tanzania na kuishi hapa Kenya. Mimi nimekwambia nampigia dua kwa sababu kuna vitu ambazo zinahitaji maombi. Lazima Mama Samia Suluhu akiapishwa hivi ndo basi. Sasa kwa sasa hivi unaongea na mtu ambaye anakaa kupiga dua 24/7. Nampigia dua 24/7. So siku nyana anakula kiapo, hapo ndo nitakuwa na hiyo maneno, nitumie lugha gani kwa Kiswahili? Nitakuwa na mahusiano ya kimwili. Mahusiano ya kimwili na mke wangu. Alafu tukimalizia nataka kusema hivi. Tumekuwa Uganda juzi. And I want to take, anataka uchukulie kitu serious. Yule bingwa wenu mwenye mnamsifianga, Kitembe ni mkali, ni mkali. Tulikuwa na Mashpool. Tukaenda kwa street ya Uganda tukauliza tutajie artist wawili wenye unajua kutoka Kenya. Wakasema we know Eric Omondi and this artist called Arrow Bwoy. Kitembe wenu hajulikani.
Kitembe na nani kwanza? Bia nama.
Mimi simjui, wewe unasema nini? Mimi nakwambia Kitembe.
Sasa Kitembe ndo mgani?
Sasa wewe jua umiza kichwa mtoto wa kiume. Kitembe afanye nini? Hajulikani. Number 2, support your own artist. We have Arrow Bwoy right now as we speak. Arrow Bwoy ni msanii amesimama hivi amenyoka, ndo talented. And we have a guy called Bensoul. Unapata point? Leo chukua wazungu ambao hawajui Kiswahili, hawajui jina ya hawa watu, uweke Kitembe apige live band, uweke Bensoul apige live band. Uone nani atasifiwa, nani atapigiwa makofi. Hata wakina Diamond wanajua, hata wakina Harmonize wanajua. Kenya mkali wao kwenye live band ni Bensoul. Unapata point? Mimi sielewani na Bensoul kwa vile alinichokora siku fulani vibaya sana. Na yeye anajua nilimwandikia matusi kwenye inbox, nikamwambia tusikutane, lakini namwambia yeye is the most talented, talented artist. Huwezi kumweka na Kitembe, ukimweka na Kitembe anapumulia Kitembe kwa kisogo. Unapata point? Kitembe hawezi kufikia nani? Bensoul. Unapata point? Nimekwambia waweke kwenye live band.
Sasa Kitembe ndo mgani?
Unasikia? Waweke kwenye nini? Kwenye live band. Uone nani anapumuliwa kwa kisogo. Kitembe kitu yenye nafurahishanga tu ukiona ataendelea kupiga show America, sijui wanawake wanasema kama kina Harriet wanashangilia hiyo height na hiyo mfupa refu ya Waluya.
Ni kipara.
Na ndio maana Kitembe hawezi kufanya live band bila kutoa shati, kwa sababu anajua atapata nini. Sasa amepata wale wasichana wa Amerika wenye wamezoea wazungu wale wa nini ndogo ndogo, wakipata huko sasa Kitembe wanapiga kelele, wanamsifia. Kitembe asidanganywe, Kitembe ni paka sio simba. Simba mwenye ukimweka kwa live band ni Bensoul.
Na anaua, na tuzidi kusupport wakina wasanii wetu ambao wanatoka wenye wako sawa, tuwasupport, lakini pia tuache ujinga ya kusupport mapaka nani ni wanajiita masimba na ni mapaka. Kuna kitu kingine?
Yeah.
Yeah.
One word for Mulamwah on yesterday incident, kama maybe umepatana nao kwenye mtandao.
Yes, unajua Mulamwah ni rafiki yangu na Mulamwah ni mwanaume mwenzangu na Mulamwah ni mwanaume mwenzangu. Kuna vitu wanaume wanapitia na saa zingine kwa sababu ya mapenzi, unaona kitu kinafanyika pale, wale walikuwa wamependana na mapenzi inaweza fanya watu waongeleshane vitofauti. Watu ambao wamejifunika kwa blanketi moja, wamelala kwa blanketi moja, wamepumua kwa blanketi moja, ukiingia ndani utakuwa umebaki kwa maneno yao. Nitakwambia very simple kwa nini. Leo hii after saa hii time ya hizi mavurugano na kila kitu, leo hii wakirudiana mtasema nini? Mtu amezaa na mtu mpaka mtoto, unajua hadi anajua ndio mwanamke akuaminia kuzalia mtoto. Amekupima wanawake kama wakina Harriet hao ndo akae akunye macho moja mpaka kuzalia mtoto, ujue anakupenda na anakuaminia. Huyu hawezi kujua kwa vile huyu hata anapaka nyanavuka kwa nyumba yake. Huyu hata sijui nini, huyu ni mtu anatumia mapenzi, huyu ni mpenzi sabuni ndo anatumia.
Si umesema wanawake, sasa anakuwa mwanamke aje?
Unasikia hiyo point? Ninaweza kurudia kwa kukwambia kwamba kaeni mbali na maneno ya Mulamwah. Kaeni mbali na picha ambazo zinazunguka kwenye mitandao. Unapata hiyo point? Mwanaume mjinga tu ndo ataenda a comment vitu za Mulamwah akicheka na demu wake. That is how stupid they are, the two of them. Unapata hiyo point? Mtu mwenye ako na akili ambaye anatumia akili anajua kwamba watu wanapendana. Harriet, mtu mwenye unapenda ndo unamuongeleshea vibaya. Kama kuna mwanaume mwenye amewahi kukuhurt akakuacha ndo unamtusingi. Ukiona mwanamke hatusi mwanaume akimwacha, ama mwanaume hatusi mwanamke akimwacha, ujue kukuwa na mapenzi. Hii ni uchungu ya mapenzi ya kuachana. Watatatua maneno zao, watarudiana pamoja, mtabaki kwa maneno yenu. No matter what has happened, hiyo imehapeniwa vile imehapeniwa, ni kawaida ya dunia. It's unfortunate, vitu kama hizo zimezunguka kwenye internet, lakini life goes on. Mulamwah kesho akirudiana na Ruth, mtakuwa wageni wa nani? Muache kukua wa haraka wa kucomment na muache kuwa wa haraka wa kuongea ujinga kwenye internet. Sasa sana sana wasichana wanasema, oh, sijui hiyo kitu tumeona, wanaifuatilia. Sasa hivi Mulamwah amepata message kutoka kwa wasichana 1000. Unapata point? Na saa hii Ruth amepata message kutoka kwa wanaume 1000.
Walisema ni ndogo.
Unapata point? So nyinyi ndo wajinga, mnazidi kuongea maneno za watu ambao wamependana, ambao wamewachana na watarudiana. Mzidi kuwa wajinga kwa sababu wale ni Waarabu wa Pemba, wanajuana kwa vilemba. Unapata point? Mimi kama mwanaume siwezi ongelea vibaya Mulamwah. Mulamwah is a man na amependa. Mimi nimewahi na kuna siku nimewahi kuumizwa roho, na kuna siku hata mimi nilikuwa nataka kupasua vile Mulamwah amepasua. Unapata point? Ukiumiza unamwaga mboga, tunamwaga ugali. Unapata point? Ndio mtu mwingine asimpende. Kwa vile kama wewe unapenda mwanamke, una imagine aje mtu mwingine ampende na wewe unampenda? Sisi tunajua hizi vitu. Sulize nini wakina Mashpul. Tumepigwa ma character development in town. Na sio pale wanataka kubwaga maneno. Na bado tena kitu tutabwa.
Kashu, before tumalizie, uko na haraka za kwenda.
Yes.
Before tumalizie, on 28th we have men mental health and I want in front of this camera nikuulize, are you okay? Mentally, physically naona uko sawa.
Hiyo ni matusi.
Mentally uko
Unajua
Mentally nikiangalia you are not okay.
mentally uko aje?
there are 99.9% of men walking, they are not mentally okay. That one tunakubali. Ukiona mwanaume mwenye ako mentally okay, ujue ni mwanamke ambao mwanaume ambao amewekwa na mwanamke ama baba yake anamnunulianga bill, anamlipia bills. A man who is out there hustling na kuhakikisha kwamba familia yake iko sawa, mentally is not okay. Health wise is not okay, kwa sababu akili inakuwa imechoka. Mwanaume wote lazima afikirie, na ndio maana hata tunawaambia nyinyi wanawake, wanaume huko nje wanafikiria sana. Wewe ukipigia chali yako simu moja, acha kumpigia simu 10, 15. Hata kukaa tu saa ingine mtu ameketi anafikiria vile anataka kutoka kwenye hiyo noma, anafikiria vile anataka kulipa bills zake. So mimi nasema hivi, tuna celebrate mental, inaitwa mental
Mental
Men mental health.
day.
awareness.
Tunajaribu kusema ya kwamba kuna vitu kama zikikushinda achana naye, na vitu ambazo, asalamu alaikum, vitu zikikushinda stop pushing things, na usikubali mental health ku affect mpaka ukuwe mwendazimu ujinyonge, kwa vile kuna maisha ya kesho. Kitu yenye ni ngumu achilia, let go. Kama huyo mwanamke anakusumbua, let go. Kama ni hizo bill inakusumbua, let go. Don't compete with life. Wacha life iende vile inakupeleka. Ishi kulingana na kiwango yako. Usisikie watu wanasema nini, usisikie watu watasema nini, usiishi maisha ya watu. Ukisikia maneno ya watu, kuna msanii aliniambia nilisikia maneno ya watu nilianguka chini. Usiishi kusikia maneno ya watu, ishi kiwango yako na maisha yako. Mlikutana na watu Nairobi, wachana na watu, wewe uenda penye unaenda. Yeah.
All right. Thank you so much.
Asante sana Shehe.
Asante.
Have a good evening ahead.